Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na hapa nchini Marekani, mabaraza ya bunge hivi sasa yanapambana kuhusu sera ya ijayo ya uhamiaji. Na wakati huo huo, mkazi mmoja wa Texas anazungumzia kuhusu sera iliyokuwapo ya Rais Donald Trump kuhusu kutenga familia, wazazi na watoto ambao wanaingia mpakani kinyume cha sheria. BMJ Muriithi amefuatilia taarifa hiyo.
Vuta ni kuvute ya kisiasa hapa mjini Washington imepelekea mfadhaiko mkubwa kote katika Rio Grande Valley, ambako wazazi wengi wanaovuka mpaka kinyume cha sheria wameendelea kutenganishwa na watoto wao. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba Wamarekani wana maamuzi mawili tu.
We can either release all illegal immigrant families and minors.
Tunaweza kuziachilia familia zote za wahamiaji wasio halali na watoto wanaofika mpakani kutokea Amerika ya Kati, au tunaweza kuwakamata watu wazima kwa makosa ya kihalifu kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Hizo ndiyo njia mbili tu tulizo nazo: kuiweka wazi kabisa mipaka au kuwafungulia mashtaka ya uhalifu kwa wavunja sheria.
Sera ya utawala wa Trump ya kutokuwa na uvumilivu inamuweka mtu yeyote anayevuka mpaka kinyume cha sheria katika hatari ya kuzuiliwa, ikiwa ni pamoja na waomba hifadhi na wazazi wa watoto wadogo. Kwa sababu watoto hawawezi kushikiliwa kwenye vituo hivyo, wanatenganishwa na wazazi wao bila kauli yoyote kuhusu ni lini au ni vipi wataungana nao tena. Hata hivyo, familia za wahamiaji zinaendelea kujaribu bahati kuingia Marekani.
Una madre.
Mama aliye na mtoto anayeteseka, hakuna kitakachomzuia kujaribu kumwona mwanawe. Haijalishi tunafanya nini hapa. Kwa bahati mbaya, watoto wanateseka katika jitihada za kuwazuia mama zao kuja hapa.
Wazazi wanashtakiwa kwa kuingia Marekani kinyume cha sheria na kupelekwa kwenye vituo vya kuwazuilia wahamiaji, huku watoto wao wakitenganishwa nao na kupelekwa kwenye vituo vya kuwahudumia.
Every mother that described having their child taken from them.
Kila mama alieleza jinsi watoto wake walivyochukuliwa. Alisema hakuelezwa ukweli. Hakuna hata wakati mmoja maafisa wa idara ya uhamiaji waliwaeleza kilichokuwa kikiendelea.
Sister Norma Pimentel anasema familia zilizoingia Marekani kinyume cha sheria bila kutenganishwa zina bahati. Huo ni uamuzi wa maafisa wakuu wa kulinda mipaka. Wakati mwingine, kutokana na wingi wa wahamiaji wanaotafuta hifadhi, baadhi wanaruhusiwa kutoa ushahidi kwamba wanatoroka nchini mwao kwa uoga wa manyanyaso, lakini uoga umeziingia hata familia ambazo hazijatenganishwa.
Naam, na wakati huo huo Rais Donald Trump amesaini amri ya kiutendaji kubadili sera hiyo inayogawa familia, wazazi na watoto wao wanaoingia kinyume cha sheria kutoka nchini Mexico. Na kutoka huko tunaelekea hadi huko Baltimore, Maryland, kiasi cha maili 40 kutoka hapa, ambapo taasisi ya Salvation Army imefungua duka la chakula. Hii ni kusaidia jamii inayoishi huko ya watu wa kipato cha chini ambao iliwabidi kusafiri kwa mabasi kutoka eneo moja kwenda jingine kujipatia mahitaji ya kila siku. Hebu tuungane na Hadija Riami kwa taarifa hiyo kamili.
Familia hii inafanya manunuzi yake kwenye duka la vyakula la Salvation Army DMG huko Baltimore katika jimbo la Maryland. DMG ina maana kufanya mambo mazuri zaidi. Ujumbe wa taasisi ya hisani kote duniani ya Waprotestanti wanaojulikana kwa maduka yake ya vitu vilivyotumika na ya chakula hapa nchini Marekani. Mteja John Weaver amefurahishwa na uchaguzi na bei za chini za bidhaa kuliko katika maduka ya kawaida, jambo ambalo linamsaidia katika bajeti yake ya chakula.
Hii ni mara ya kwanza sijalazimika kuendesha gari zaidi ya kilomita 6. Kwa kawaida ninakwenda kwenye maduka mbalimbali kununua vitu.
Major Jean Hogg, kamanda wa Maryland kwa Salvation Army, alikuja na wazo la kufungua duka la vyakula kwa ajili ya watu wenye kipato cha chini ili kuwasaidia kutayarisha mlo bora.
Typically, they've been raised to buy frozen chicken.
Kiasili wamekuzwa kwa kununua kuku ambao wamekaa kwenye majokofu na halafu wanapasha moto au wanapitia McDonald's. Tunaweza kuwashawishi na kuwaacha waonje ladha ya kitu ambacho ni kizuri na chenye afya.
Wateja wengi wanapokea msaada wa serikali. Wanaweza kujiunga katika programu maalum ambazo zinawapa kitu cha bure kila mwezi. Duka linatoa mwongozo kuhusu lishe bora, kupanga mlo na kuajiri watu kutoka katika ujirani huu. Wanajifunza ujuzi wa kazi kusudi waweze kufanya kazi kwenye maduka ya vyakula. Kama majaribio yakifanya kazi, Hoga na matumaini kwa maduka mengi ya Salvation Army Yatafunguliwa kwenye maeneo ambayo ni duni hapa nchini Marekani.
Asante sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Asante.